Nimshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika siku hii salama, lakini pia niendelee kutoa pole kwa Azam Media kwa kile ambacho kimetokea. Kwa Mwenyezi Mungu tunasema ni kazi yake na kazi yake haina makosa, lakini bado narejea kusema kwamba kibinadamu msiba ni hisia inayoumiza sana na kwa namna yoyote si rahisi kuibeba. Kwa hiyo wafiwa, ndugu na jamaa, bado tunaendelea kuungana nao katika kipindi hiki kigumu, na niwaombe basi wafahamu kwamba taifa zima liko pamoja nao. Young Africans Sports Club kila mmoja anafahamu kwamba kwa sasa iko Morogoro kwa ajili ya kambi na matayarisho ya msimu mpya. Mazoezi yanaendelea vizuri, wachezaji wetu wapya pia wapo, ni sehemu ya wachezaji ambao wako Morogoro kambini. Wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa bado hawajaungana na wenzao kwa sababu walikuwa wamepewa ruhusa maalum na benchi la ufundi kwa maana na mwalimu, na wataungana na wenzao tarehe 14 kwa maana ya Ijumaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hali ni nzuri na kila kitu kinaenda sawa. Mchezaji Sadney Urikhob yeye alibakia Namibia Windhoek kwa matatizo ya kifamilia. Tumezungumza naye asubuhi ya leo na kutuambia kwamba yale ambayo yalikuwa yanamkabili kifamilia yamekwisha kumalizika. Kwa hiyo muda wote kutokea sasa tunamtaraji kuwasili hapa na ataungana moja kwa moja na wachezaji wengine kambini Morogoro. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba bado tunaendelea na matayarisho vizuri kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa imara kwa ajili ya mafanikio msimu ujao, kwa namna ambavyo tumejiandaa na namna ambavyo tumepanga kuwa na mafanikio makubwa kwenye msimu ambao utafuata. Nasema hivyo kwa maana kwamba benchi la ufundi pia wameadhimia kwamba mbali na mazoezi tuna matayarisho yanayoendelea, lakini tutakuwa na mechi za kirafiki zisizopungua 5, kwa maana ya kwamba unapoanza msimu ni wazi unaanza mazoezi ya nguvu kidogo, lakini unahitaji pia kupata mechi ambazo ni soft kidogo ili kuendelea kutengeneza timu na kuweka miili sawa kwa wachezaji. Ratiba ya benchi la ufundi inaonyesha kwamba tarehe 23 tutacheza mchezo wa kirafiki Dodoma na Dodoma FC, lakini pia tarehe 19 na tarehe 15 tutacheza Morogoro pale pale kwenye maeneo mbalimbali. Hii ni michezo midogo naweza kuita hivyo, lakini ni michezo ambayo ina maana kubwa hasa kwenye wakati huu wa kuanza msimu. Na tarehe 30 tutacheza mchezo mwingine Ifakara, na baada ya hapo timu yetu sasa itakuwa inajiandaa moja kwa moja kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya tamasha au niseme kwa ajili ya siku ya Mwananchi. Watu wengi mtajiuliza kwamba kwa nini tunasema hivyo. Nasema hivyo kwa sababu wote tunafahamu kwamba awali siku ya Mwananchi ilikuwa ifanyike tarehe 27, lakini kwa sababu ambazo ziko juu ya uwezo au nje ya uwezo, naweza kusema pia tarehe 27 haitafanyika. Si kama tamasha limeahirishwa au limefutwa kama watu wengi wanavyosema, hapana. Ni mabadiliko tu ya tarehe. Ni kwa sababu tarehe 27 na 28 uwanja utakuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa na mashindano ya CHAN. Tulio wengi kati yetu hapa tunafahamu. Kwa hiyo ni wazi kwamba huwezi kuleta upinzani kwenye swala la kitaifa, ni lazima utoe nafasi timu ya taifa iweze kuiwakilisha nchi na kufanya kile ambacho taifa linahitaji kufanya kwenye mashindano ya kimataifa. Kamati yetu ya tamasha au niseme ya sherehe nzima au ya tukio zima la siku ya Mwananchi bado inaendelea na kufanya kazi zake kama kawaida, kwa maana ya kwamba kuendelea kuweka mikakati na mipango sawa ili basi siku ikifika kila kitu kiwe kimekwenda sawa sawa. Kwa maana hiyo basi wao sasa kama kamati watakuja kutuambia siku mbili zijazo kwamba ni tarehe ipi sasa ambayo itakuwa iko confirmed kwamba tamasha litafanyika au niseme tukio hilo litafanyika. Kwa hiyo si kweli kwamba tamasha au tukio hilo limefutwa, hapana. Limesogezwa mbele ili kupisha majukumu ya timu ya taifa kwenye tarehe 27 na 28. Kwa hiyo nichukue nafasi hii waomba wanayanga waamini na waelewe kwamba tamasha liko pale pale au tukio liko pale pale, isipokuwa kilichofanyika sasa ni mabadiliko ya tarehe tu, na naamini siku mbili hizi kamati ambayo inahusika na Jukumu zima kamati ya hamasa itakuja kutupatia taarifa rasmi kwamba ni tarehe ipi sasa ambayo imeainishwa kwa ajili ya tukio lenyewe husika. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba wanayanga wawe na utulivu wakiwa wanasubiri kwa hamu na wanasubiri kuona kwamba ni tarehe ipi ambayo itatangazwa ya moja kwa moja kuhusiana na tukio hilo. Jana ilikuwa siku ya mwisho ya kutuma majina kwa ajili ya mashindano ya CAF. Nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefanikiwa, majina yote ambayo benchi la ufundi walikuwa wameainisha kwa ajili ya kushiriki mashindano ya CAF yote tumeyapeleka, na tumepeleka jumla ya wachezaji 26. Hii ni kwa tafsiri kwamba tumeacha nafasi 4, pengine wakati wa dirisha dogo tunaweza tukaongeza wachezaji au kuongeza nguvu kuelekea kwenye hatua nyingine ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tumepeleka kikosi cha wachezaji 26, kati yao Kalengo yupo na wengine wote wapo. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba tutakuwa na kikosi imara ambacho kitatuwakilisha vizuri na tutashindana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwenye michezo ya kimataifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatoa wasiwasi wana Yanga kwamba zoezi tumelifanya vizuri na majina yamekwenda. Kilichobaki sasa ni kuona tu kipi ambacho kitakuwa kimesalia pale ambapo CAF watakuwa wametujibu, na lengo ni kuona kwamba tunakuwa na wakati mzuri kwenye mashindano ya kimataifa mwaka huu. Ndio maana zoezi lilifanyika mapema na kwa umakini kwa kushirikiana na benchi la ufundi kwa namna ambavyo walitaka na namna ambavyo walikuwa wameandaa programu zao kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kwenye michezo yote ambayo tutakuwa tumeshiriki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuhakikishia kwamba tutakuwa na kikosi imara ambacho kitacheza na kushindana vizuri, na imani yangu kubwa kwamba tunakwenda kufanya vizuri pengine kuliko misimu yote ambayo tumewahi kushiriki mashindano ya kimataifa. Ndiyo, baada ya kusema hayo, niwashukuru na niombe kutoka kwenu kile ambacho kitakuwa kimebakia nisikilize tafadhali. Karibu. Kwa hiyo matayarisho kwa upande wa Yanga Princess nayo yanaendelea vizuri. Kamati ya usajili inahusika na inashughulikia swala hilo pia, na mpaka sasa hivi wameshasajiliwa wachezaji zaidi ya 13. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani pia tunaendelea kusuka hizi timu zingine. Timu zetu za vijana kama ambavyo mnafahamu, usaili kwa ajili ya under 20, under 17 na under 15 usaili unafanyika hapo kwenye viwanja vya Fire, na taarifa ambayo niko nayo mpaka hivi sasa ni kwamba tayari ule uchambuzi wa mwanzo ushakamilika. Kwa hiyo sasa hivi walimu wanakwenda kwenye hatua ya mchujo, hatua ya pili ya mchujo, ili sasa baadaye waje wakamilishe na tuwe tumepata ile cream, kikosi kizima cha timu zetu za vijana kwa maana ya under 20, under 17 na under 15. Kwa hiyo maeneo yote yanasimamiwa vizuri. Karibu. Kwamba mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine ni jambo ambalo limekuwa kwenye mpira kwa miaka nenda rudi, au toka mpira umeanzishwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wameondoka Young Africans, nichukue nafasi hii kuwatakia heri Ibrahim Ajib, Gadiel Michael, Eric Msagati na wengineo. Nichukue nafasi hii kuwatakia heri huko waendako, na ndio sababu, kwa sababu sinaelewa. Mimi nilipata request ya Simba ya kumwomba Gadiel kutoka kwetu kwenda kwao siku 7 zilizopita, lakini sikuona haja na nilishauriana na uongozi na mwenyekiti. Hakukuwa na haja ya kuleta malumbano wala kufanya, kwa sababu huu ni mpira. Tuli accept ile request na Gadiel akaenda akafanya uhamisho wake siku 7 kabla hata hawajamtangaza. Kwa hiyo huu ni mpira, mwisho wa siku ni lazima tujue kwamba kuna wakati watu wanapaswa kutizama pia masuala mengine ambayo yanazunguka maisha. Kwa hiyo nichukue tu nafasi hii kuwatakia heri. Kwa wale ambao wameachwa, nadhani pia na wao nawatakia heri, kwa sababu huu ni mpira pia. Wamecheza Young Africans, tunatambua mchango wao na tunawashukuru. Tunawashukuru kwa sababu bila wao na wao pia walikuwa ni sehemu ya mafanikio ambayo tuliyapata msimu uliopita. Naweza kutaja kama Baruani na Kilimali na wengineo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa na sisi tunawatakia heri kule ambako watakuwa wamekwenda. Niombe kusema hivyo tafadhali. Ndio. Kwa hiyo wakati mwingine unapaswa kuhifadhi silaha zako.
Na walioachwa tutajie majina, sababu natajia mmoja kwa sababu ashaondoka.
Wakati mwingine unajua haki ya mtu Lazima pia ujue unailinda vipi. Kama mmekubaliana kwamba anaondoka afa akasema bana usifanye hivi, huwezi kukiuka makubaliano. Sijui kama tunaelewana vizuri.
Kwa hiyo aliomba wasitajwe kama wanaondoka, wameachwa.
Kwa hiyo akiingia anaondoka.
Huwezi kusema mkataba amemaliza. Na unaposema alikuwa anaonekana Morogoro nashindwa kuelewa sababu Mwinyi ameshuka amekuja sasa hivi ofisi anatokea Zanzibar. Sasa sijui alikuwa anaonekana Morogoro vipi. Ametoka Unguja amekuja hapa kwa ajili ya kuchukua release letter yake na sisi tumempatia kama mchezaji kwa ajili ya kwenda kuangalia maisha mengine. Kwa hiyo mkataba wake umemalizika. Kwa hiyo hakuna ubaya kwenye hilo. Yeah.
Asante sana, muda wangu sijafika.
Nimekwambia mwanzo kwamba unajua mpira ni vita kubwa, mpira ni biashara pia. Kwa hiyo kwa wale ambao nimekutajia na idadi nimekutajia, inatosha tu kuambia kwamba sisi tuna kikosi imara. Kwa sasa.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link tutakwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.